Wazima moto wa Nairobi County. Leo najua nimewasha moto kuanzia chemba. Nakwambia ninapata ma SMS mpaka kwa simu yangu mwenyewe. But you see guys, if I don't sit here to tell you the truth, nobody else will be here to tell you guys the truth. So lazima kukuwe na mtetezi wa wanaume na lazima kukuwe na msema kweli, na hakuna mwingine kama si mwenyekiti Dr. Ofweneke ndani ya chemba. Na niliwaambia siku ya kwanza ya chemba, ninaapa ya kwamba nitaongea ukweli na hakuna kitu kingine kama si ukweli. I'll say the truth and nothing but the truth. Haya, wacha niendelee kuwakisha moto. Ni wakati ukiachwa chika, nimeona SMS zenyu zimeingia nyingi pale kwenye WhatsApp and messages, and I'm happy that so far this week you guys are behaving. You're not bringing me so much drama ambayo mmenizoesha. Last week mlinipatia stress, karibu ni resign, karibu niende leave, karibu studio nipeleke nyumbani. But this week I'm happy. Jana ilikuwa situation rahisi sana. I'm hoping better today. And thank you so much for the pieces of advice. Guys, at times si lazima watu watukanane ndio tuenjoy ukiacha. Some things is just about us helping each other with advice. Na jana niliona mulituma messages, muka advice masimu mpaka maavocado akina mama Gladys wakatoa advice. Now wacha tuone leo what is happening. 0719 739487 namba yangu ya WhatsApp, ama kwenye SMS ni 24047, ama kwenye simu ni 0793 047047. Let us see who are we achanaing today. Nani wa kuacha achika siku ya leo? Anasema hello Chamber, I am Silver from Eldoret. Nataka kuachana na huyu jamaa anaitwa Ananisumbua sana na nikimwambia to stop it aski. I am tired of this guy. He is smelling in my life. He's smelling in your life yai. Mtu ananukanga. Haya, wacha kwanza tupigie the lady. Let's call Sarah Sylvia first and get to understand the situation, all right? Haya. Cha tumpigie. Cha tuone kama Sylvia itaingia. Ah, ndio hiyo.
Hello.
Hello Sylvia.
Yes.
Sasa
Poa.
habari ya leo.
Nzuri.
Umeshinda vizuri?
Eh,
Ushafika home ama bado unazunguka kutafuta nyanya na vitunguu na dania?
niko home.
Uko home eh?
Mhm.
Uko Eldoret, si ndio?
Yeah.
Huyu ni Dr. Ofweneke kutoka Radio 47 Chamber.
Mhm.
Uliniandikia message, umeniambia kuna jamaa unasikia amekubo
Eh.
and you are tired of this relationship na unataka kuacha na asikii.
Mhm.
First of all, shida gani mami? What is happening between you and Joachim? Nataka unipatie story from the beginning. What is happening?
Tulianza kuchat na yeye.
Hey.
Alinikatia Facebook.
Alikukatia Facebook.
Yeah.
Watu wanakatiana na Facebook bado sikujua eh. Alright mami eh.
Haya, sasa after hapo tukaongea.
Eh.
Sasa tukapendana kidogo.
Mlipendana kidogo. Hujaniambia mambo ya kumeet, mlikuwa msha meet.
Bado hatujamii sasa tunapendana.
Eh.
Sasa yeye ni mtu wa kugombana nini, anagombana sana.
Ni mtu wa kugombana?
Eh.
Eh.
Sasa huyu jamaa sasa akikupata na makosa ni ule mtu anakugombanisha sana.
Eh. Eh. Kila kitu ni nini? Issues gani hiyo gombana kuhusu?
Maybe sasa umwambie unitumie credit, anasema sijui ati sina, sijui sina, sijui hata sina pesa nini.
Eh.
Sasa mimi nikaboeka, na sasa unakaa na mtu almost 5 months na hata akutumii credit nini,
Bado unasema mjai onana?
hatujaionana. Sasa kuna time ako Kitengela, so kuna time ningeenda Nairobi tukafurugana tena hivyo.
Eh.
Sasa mimi nikamwambia ah, mimi nikamwambia ati
So hata mku meet. Eh. So hata mku meet. Kwa hivyo mjai kutana hata wakati tulikuja Nairobi?
hatujai kutana juu kuna time ningekuja Kitengela tukafurugana tena tukakosana.
Eh.
Mimi nikamwambia usinisumbue tena and it's over between us.
Eh. Okay.
Sasa after hapo
Eh.
akaniambia sawa. Akakaa almost 3 days tena ananisumbua. Nikamwambia unanisumbulia nini?
The last message alikuandikia alikwambia nini? Ama the last conversation ilikuwa nini?
Aliniambia ulitulia. Nikamwambia mi si eti nikutulia ama ni aje, mi niliamua tu yangu na yako iishe.
I don't know. So let me ask mami, eh? Were you in love?
Yeah, nilikuwa nimempenda.
Ulimpendaje mtu hujawahi kutana naye mama? Hebu ni explainie kama mtoto mdogo. How do you fall in love with somebody you've not met?
Sasa kama mtu amekuapproach amekupenda tu unamfanyia nini?
Ni nini ilikupendeza kumuhusu without hata kuonana? What is that one thing that impressed you about him?
Sasa si niliona the other side of him sasa.
Siku ya kwanza? But mara ya kwanza nini ilikuwa imekuinterest?
First time alikuwa sawa, alafu akaenda akachange.
Uko sure hakuwa ameoa?
Bado ajawaji, kuna time
Unajua mama, how sure? Hey.
alini conference na mama yake tukaongea.
Ali conference call mama yake. Mama yake akakwambia nini?
Akaniambia sijui niende home sijui nini kitu kaa hiyo.
Haya. This is interesting, but wewe unaishi Eldoret.
Naishi Eldoret, pia ako Kitengela.
Yeah, Kitengela. So wewe ulikuja Nairobi juu yake ama ulikuja tu shughuli zingine?
Nilikuwa nikuje Nairobi juu yake ndio tukakosana sasa, alafu nikakuja Nairobi shughuli zingine hapo Kitengela, but hatukukutana na hata sikumwambia niko Nairobi.
Eh. Eh. So the last time umekuongelesha ni when? When did they call you last?
Alinipigia juzi Sunday.
On Sunday.
So on Sunday nikamuuliza unataka aje tena?
Eh.
Na nikakata simu, akaniambia sijui nitakupigia nini nini. Sasa mimi nilikuwa busy. Sasa ananisumbua, ananipigia. Mbona ananipigia simu na mtu nilimwambia it's over between us.
Haya. Wacha tumpigie, si ndio?
Sawa.
Na usikate simu, wakati nyama zetu hapo tumpigie kwanza ni mgrill. Alafu from there tumpatie tumwambie ni aje baba ukiachwa achika, si ndio?
Sawa.
Ah, ni namba umenitumia hii ndio unafanya, si ile nyingine ulidelete.
Hii ya 25 hiyo.
Haya, wacha tumpigie, si ndio? Kaa tu hapo on the line mami, eh?
Okay.
Haya. Mimi sikujua kumbe watu wanaweza fall in love through Facebook. Haya. Anachukuanga simu eh?
Hello?
Halo Joachim.
Yeah?
Habari ya leo?
Salama sana.
Uko sawa?
Niko sawa.
Unaelekea wapi? Nasikia uko juu ya pikipiki.
Ah, nimesimama hata siko juu, siendi mahali.
Umesimama. Nasikia uko Kitengela mazee unaangusha madrinks na uniiti.
Sinaangusha madrid.
Nasikia umechafua meza bro na tomato sauce na uniambii.
Nani anakwambia?
Ah bro, nimesikia sifa zako mazee unaharibu meza eh? Hapo Quiver Lounge Kitengela ushikiki hapo eh, Jules ushikiki.
Naongea na nani?
Ah, mimi ni boys wako former classmate.
Ati?
Former classmate wako high school.
Nani?
Mimi ni Dr. Ofweneke kutoka Radio 47 wewe.
Eh.
Mimi naitwa Dr. Ofweneke.
Aha.
Na sasa bro, ningependa tuongee kidogo, sijui kama uko place tunaweza ongea vizuri.
Eh, tunaweza ongea.
Sasa kuna story umeripotiwa hapa kwa show.
Eh.
Na nimekuwa ni muhimu, nimesema kwanza nikupigie kama mwanaume mwenzangu uko mbele ya chemba, wanaume wenzako.
Eh.
It's about for us kwanza tusikie side of the story before tukikuambia kwa sisi tunafanya kitu inaitwa ukiachwa achika.
Mhm. Aha.
Na pale nimepigia nikwambie manze, ukiachwa ukubali kuachika.
Aha.
Lakini nikasema kwanza let me call a fellow man to understand his side of the story and where the problem is.
Ah.
Unajua dem anaitwa Sylvia?
Cynthia?
Yes.
Hapana.
Haujui dem anaitwa Sylvia?
Sylvia ama Cynthia?
Sylvia, wewe unamuitangaje?
Sylvia.
Yes.
Namjua.
Unamjua?
Eh.
Wewe unamjua kivipi baba?
Ah, namjua, nishaimchumbia.
Umshai date eh?
Ah, si kudate hata, we just had some time together tu ile tumekatiana na ikafika mahali hiyo story ikaisha.
Eh. Eh. Wewe ndio uliboeka ama yeye ndiye aliboeka?
Hiyo ndio labda venye amekuelezea ndio hivyo tu.
Kwa hivyo wewe ndio ulianza kubo.
Labda.
Ah, si labda bro, wewe ndio ulianza kuchoma.
Eh,
Wewe ndio ulianza kuchoma, si ndio?
mi si kuchoma.
Eh, ni nini ilihappen? Mimi nataka kusikia side yako kwanza.
Eh, yule mtoto alifika mahali akaboeka.
Eh. Wewe unafikiri aliboeka kwa nini? Umemuuliza?
Eh?
Wewe ulimuuliza kwa nini alianza kuboeka?
Sikutaka kujua sana.
Ni juu ulikuwa na demu mwingine ama? Kwa sababu naambia mjai onana.
Mimi hatujaionana.
For 5 months mli fall in love kwa Facebook. Ananiambia yeye alikuwa amefall in love. Wewe ulikuwa umefall in love?
Yeah, definitely. Nilikuwa nimefall in love.
So wewe ulienda LD ama yeye alikuja Kite?
We've never met. If it is Sylvia, we've never met.
You've never met.
I've been in Kitengela na sijaionana.
Eh.
Nilikuwa napanga maybe asafiri ya kuja huku, lakini ilikuwa vigumu kwake.
Ananiambia alifika Nairobi wewe ukajam.
Hapana, that is hiyo ni story ya uongo. No, there was a time alikuja Nairobi without telling me, hakuniinform.
Alikusurprise.
Siku ni surprise. Alikuwa amekuja tu shughuli yake.
Eh.
Wakati tulikuwa tumekosana, there was difference between us.
Eh.
And ikafika mahali yeye mwenyewe alitravel all the way alikuja Nairobi shughuli zake.
Eh.
So ilikuwa alikuwa anataka kuniboo, akaniambia niko Nairobi na hata sijafika kwako na narudi. Sasa mimi nikamwambia ni sawa. I felt bad because nilikuwa na expect akifika Nairobi anaweza fika kwangu.
Atakushow.
But now alifika shughuli yake na akarudi.
So yeye alikwambia kama ako on the way kurudi LD.
Yeah, sasa nika feel okay, if that is kama imefikia hapo, nikafeel vibaya, nikaboeka.
Hiyo ni show, basi ni hivyo. Unaona? Oh, I understand. So from there wewe uliboeka ukaacha kutext.
And niliacha.
Basi ananiambia on Sunday umekuwa mjaribu kumtafuta. Ni juu umemiss ama eh.
And nilimpigia on Sunday. Yeah, nilimpigia on Sunday.
Umemiss.
Ah, nilikuwa namjulia hali.
Bro, unatakaje?
Mimi.
Eh.
Kwa nini?
Wewe umedai umefunga hii story ama unatakaje?
Ah, nilikafunga. Mimi nilikafunga.
Kwa hivyo uitaki.
Ah, nilifunga mimi hiyo story.
So hata akijaribu kuongelesha tena wewe udai hii story, you're done and done.
Ah, I'm done. I'm done. You know, sisi you don't force.
Eh.
Sisi nikalazimisha mimi.
So kama anaishia yeye aishie tu.
Eh, aishie tu.
Silver, umesikia vile Joachim amesema?
Mm. Eh.
Hebu uliza ile maswali ulikuwa unataka kuuliza sasa. Umesikia vile amesema mwenyewe?
Sasa si mbona yeye ananisumbua kunipigia simu na mimi nimemwambia sitaki maneno zake.
Unasemaje Sylvia?
Mwambie si ndio on the line. Ongelesha Joachim.
Sasa tu acha kunisumbua kunipigia simu kunitext vitu kaa hizo. Si mimi nilikwambia it's over between us.
Sylvia, I only called you once on Sunday. I was just checking on you. And I'm done. So mi kukujulia hali si vibaya.
Sasa mbona unanisumbua?
Unajua ikifikia mahali ikiwa umekosana na mtu na mmeachana, sometimes mnaweza achana na msee and you can be good friends. Unaweza ongea, kwani kukujulia hali ni kitu mbaya? Ama you want the unataka friendship kabisa iishe, nisiye kukuongelesha na iishe hivyo?
Yako si hali, unaniambianga ulipoa. Sasa nashindwanga nilipoa aje na mimi nilikuambia hii story imeisha.
Okay, sawa, ina.
Sasa kidogo nakaa unanipigia, nakaa unanipigia aje?
I only called you on Sunday.
Wewe utulie tu na maisha yako, mimi nitulie na maisha yangu.
So umesema ni Sunday. Hizo siku zingine sijai kukupigia simu Sylvia. Ni ukweli, sijai kukupigia simu. Sema ukweli. I've never called you. Some time back I've never called you.
Haya, kuna time ulinitext.
I only called you on Sunday to check on you. Na ilikuwa hivyo. Na kama
Kuna time ulinitext WhatsApp ukaniambia bado unakasirika, nikakwambia I made up my mind, si ndio? Ukasema sawa. Sasa juzi tena naona kulia aje, shwari aje?
Okay.
Sasa tulia na amani.
Aya, ni sawa. Nimekusikiza. Nimekusikiza, ni sawa.
Sawa. But
Umesikia?
Sawa.
usinipigie tena.
Sawa. Dr. Ofweneke, nimeshukuru.
Umeshukuru eh? Baba, it's okay.
Sawa sawa, asante.
Najua kuna mtu mahali umeona ama
Kwa saizi
unajua ni okay, let me ask you the two of you mbele ya wanachemba. Let me ask the two of you. Silver, is there somebody else you are dating or you have met?
I'm dating.
You are dating since when?
Yes.
Kuanzia lini?
Dr. Ofweneke,
Ngoja Joachim, ngoja. Ulianza kudate mse kuanzia when?
Don't mind.
Ati I don't mind.
there's a story behind this.
Kwa hivyo ulikuwa
Doctor, kuna kitu hujui.
na si useme ukweli Joachim, uko mbele ya chemba.
Yule
What's wrong with you baba?
amekuja pale na mbio zake tu, story zake pale, akakwambia sijui imekuwa hivi na hivi na hivi, but there was something behind this.
Hey. Kwa hivyo Joachim, were you cheated on?
Yeah, definitely. You know, mi hata nikiwa mbali
She cheated on you. Hey.
kulikuwa na venye nilikuwa naona tu the way she was behaving, acting, when I make calls, I'm busy, what, nikajua hapo kuna venye kunaenda.
Hey. Kuna kakitu.
That's when nili be minus.
Silver, let me ask.
So hiyo kukupigia simu kusema nasumbua, hakuna kusumbua, nasumbua.
Hey. Ni anapatia huyo boy mwingine space.
Yeah, sasa unajua alikuwa anacheza save. Alikuwa anaangalia huku na huku, so akaona huku maybe anaweza penya fiti,
Hey.
Mbona anajisemea?
maybe the guy was close.
Kwani mimi ni yeye?
Maybe the guy was close, ndio ikawa hivyo. Juu mimi nilikuwa distance, nilikuwa mbali.
Hatujakutana hata na yeye ati unanijua.
Silver, hebu ongea, unasemaje mami?
Unajua
Ngoja ngoja Joachim.
Sasa anasema
Hey.
ati sijui nilikuwa na date mtu fulani, aje tu. Kwani tulikuwa tumekutana naye aje na date nani?
So Silver, nikuulize, hakuna mwanaume alikuguza hiyo miezi 5?
Sasa unajua aje? Unajua aje Ofweneke?
No, I'm asking, is there any man that touched you for those 5 months ukiwa na Joachim?
Hapana.
You are sure about that?
Eh.
Na Joachim ukiwa Nairobi, kuna dem, kuna avocado uliligidishi ukiwa na udem?
Lazima.
Lazima. Kwa hivyo Joachim una confess, unasema kuna ligidishi ulikuwa na uma mahali hata ukiwa na Silver.
Mi wakati nilifikia mahali nilikuwa naona pia amenifika penye sitaki, ilibidi.
Hey. So ule huo dem ulikuwa mna date tu ama ni kuuma?
Sijafall huko but huh?
Ni huo dem ulikuwa na uma tu ama mlikuwa mna date?
I was trying. Nilikuwa najaribu na ikapick na ikawa hivyo.
Kwa hivyo you are saying right now you are also dating.
Sasa hizi mi nisha okay, siwezi sema na date serious. I'm still, unajua saizi siwezi rush.
Hey.
Bado napimia pia huyu.
Okay. Kwa hivyo but you want to make it finally, you're making it clear that hautaki Silver around.
Mi hakuna kitu nafanya na Sylvia, I'm not mi nilikuwa nataka kwa best yangu, but umesikia amesema nishaimpigia, nishaimtext, nishaifanya chochote. So kama ashasema hivyo sasa nishaimwongelesha, ni sawa, nimetii.
Hey. Hey.
Saizi anakuambia namsumbua. From that Sunday hadi leo ni lini? Today is on a Tuesday. I've never, sijai SMS, sijai muongelesha, sijai mtext. Sasa kusumbua gani ndio anasema?
Na Silver unasema Joachim aishie kama anaishia.
Ai, kitambo gani hiyo? Mi hata nilikuwa nimesahau maisha yake na maisha yangu kitambo sana.
Okay.
Si mimi nilimwambia it's over between us.
Ni sawa Sylvia.
Sasa akaanza kunibembeleza, kunibembeleza, kunibembeleza na ananisumbuanga, ananisumbulianga ni
Hebu quote your statement alitumia, ni statement gani alitumia akikupembeleza?
yeah, I'm sorry, sijui turudiane nini, vitu za ujinga na kurudiana, lakini mimi sitaki. Nilimwambia tu kweli sitaki tena.
Hiyo nilisema turudiane, it was through SMS ama nilikupigia nikakuongelesha?
Joachim, hiyo ni ukweli?
Sema ukweli.
Last time ulinitext WhatsApp, si ndio?
Unajua sasa sio wewe hapa hivi naona tu unadanganya.
Nikakureplyia, nilikuwa nimemade up my mind, si ndio?
I don't know why you using lies hapa.
Alafu Sunday ukanipigia, ulikuwa unanipigia kuniambia ni
Mbona unatumia uongo hapa Sylvia? So you want the story.
Sio uongo, ni ukweli. Kwani nasema uongo? Si ulinipigia on Sunday, ulikuwa unataka kuniambia ni
Unataka story change. Unataka story change. Hapana, unajua umetumia uongo na si poa. Unajua ungesema tu reality venye unataka hivi na hivi, useme tu Joachim usiye nipigia simu hivi na hivi.
haya? Ni uongo gani nimesema? Ni uongo gani nimesema?
Wacha hizi story zingine unadanganya. Sasa unadanganya kwa show alafu watu waone.
Shida yako unaroboka tu, hata usikiangi vitu unasema. Hiyo ndio shida yako moja.
Okay, sawa. Sawa.
Hi, so guys, we finish up the story. So kwa hivyo leo ni nyinyi wote wawili, kwa sababu it seems both of you mlikuwa msha break up na hamjui. So tuseme kila mtu njia yake.
Sasa mimi nilishamwambia tume break up hivyo tu. Sasa watu waki break up mtu
Kwa hivyo you are done.
Dr.
ananyamaza, hawezi sumbuana tena,
Ofweneke.
Hey,
turudiane.
Fanya hivi.
yes Joachim. Hey.
Hiyo story ya kama umeachwa achika, mimi niliachika kitambo na hivyo ndo nilimove na nilisonga.
Hey.
Story nyingi hata
Fun.
Sasa swali moja namuuliza, mbona ananisumbua?
Sylvia angeleta kwa show ati sijui nini.
Mbona siache kunisumbua?
Sijai kukusumbua. You know your line. Okay, sawa.
Acha
Haya.
Nakubali for the sake of peace, nakubali eh.
kunisumbua mimi.
Unasema for the sake of peace
Sasa unajua akishinda kusema namsumbua na huwa simsumbui, si niseme tu ndio mtoto anyamaze eh.
hii story ishe mara moja. I hear you baba. I pray for all the best in what you do. Wewe jenga relationship yako na mama ukiwa Eldoret, wewe jenga relationship yako na Kipto. Sawa sawa.
Haya, sasa asante. Haya, sawa.
Asante sana. Aya, Joachim, mimi nime deliver message na mama nime deliver message as well. Na mnacheka, kwendeni huko.
Ah, thank you.
You're welcome. Aya. 0719 739 487. Haya.
Unaweza kuwa unakuja ukiachwa uachike, lakini kumbe wewe ndio uliachwa kitambo. Those are the things that happen on this show. Kenya mzima imesikia 5 months and they were in love and they have never seen each other. And Joachim has confessed kwamba alikuwa anakula aligidishi Nairobi. Oh.
Ukiachwa achika.